Kanisani hata hakuna mtu anafanana na mwingine, kila mtu ana sura yake. Niliambiwa kuna zingine zinaitanga personal, wengine wako na personal, sura personal, kama hii yangu ni personal. So hiyo tukang'ane, tukifika mbinguni tutamuuliza tukifika huko, si ni kweli? Wewe jaribu tu ung'ang'ane, tukifika mbinguni sasa tutamuuliza ile maswali ingine yenye hatuna majibu yake. Sasa ukishindwa kufika utakosa mtu akuuliza. Anyway, I want to take this opportunity to welcome you all in this house, the youngsters. You know, vijana wanajulikananga na energy. So bado sijaona energy hapa. Nimeona tu ile muziki taratibu ya uzee, ile yetu na rafu. Eh? Sisi ndio tuko hapo, lakini ya vijana bado sijaona. I'm yet to see it, right? Vijana wanatumianga, maandiko inasema vijana wana nguvu, si ni kweli? So nataka nione watu ambao wanaweka a lot of energy into what they are doing, a lot of energy flow. I want to see you jumping like you've never jumped siku nyingine. So karibuni sana katika nyumba hii. Wale wageni wametembea kwetu, karibu sana mwinjilisti, nimekuona, karibu sana. Timu yetu ya Abu yangu, karibuni, na wengine wote tunawapenda. And we are honored to have you in this house in the name of Jesus. Wewe uko na kamera, simama vizuri, toka kwa kona. I want quality. I want quality, quality video kwa sababu hiyo inaendanga YouTube. Wewe si ya kujaribu jaribu tu, you take quality video na inakuwa vizuri sana. Nitachukua muda mchache tu kwa sababu ya masaa na kile ambacho Mungu anaenda kufanya mahali hapa. Kitu cha kwanza, moyo wangu nasikia kufurahia kwa sababu ya wewe kukuja hapa. Wengi hawajawezeshwa kufika kwa sababu moja ama nyingine, lakini wewe Mungu amekupatia neema na kwamba umefika katika nyumba hii. Kwa hivyo ninashukuru sana umekuja, and because you have come, I want to assure you that God will bless you. Do we have the people in this house? I want to assure you that God must bless you. Bado sijasikia watu kwa hii nyumba. I'm saying God must bless you. Kuna mtu anatamani kubarikiwa kwa hii nyumba kweli? Do you desire to be blessed? Because you came. Unajua mtu akiwa mgonjwa na umbebe umpeleke hospitali, kubebwa tu afikishwe hospitali, nusu ya shida yake imetatuliwa. That's a half. A half of the problem has been solved. Because there is no way angekuwa attended to akiwa kule reserve matopeni huko nyuma. Lakini kufika hospitali inamaanisha sasa ako kwa mikono mizuri, ako kwa mikono ambayo anaweza kuhudumiwa. So because you left everything and you came to this place, I want to assure you that God is going to do something great in your life. Because moyo wangu ni mkubwa sana kwa ajili ya youngsters. Because youngsters is the future. Kijana anaashiria future. Na mimi kuna mtu wa Mungu mmoja nilikuwa naongea na yeye, ni mtumishi wa Mungu kwa dini moja hizi za kimisheni hizi ambazo we say they are established, right? So akawa ananiambia kama anadhihaki na kusema ya kwamba sisi tumeingia kwa makanisa ya vijana, tumeacha makanisa ya wazee wetu. So akawa anasema vijana hakuna mahali tunaenda, lazima tu ni drama tunafanya, tutarudi tu. So nikamsikiliza yule mtu wa Mungu, ni mtu ambaye ana miaka na ni mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu miaka nyingi. So nikamwangalia na nikamhurumia, lakini sikumwambia nimemhurumia, because any organization under the sun and or any church ambayo haina vijana, hiyo kanisa haina kesho. Praise the name of the living God. Hiyo kanisa ama hiyo organization haina tomorrow. Because ukipata kanisa iko na watu hata kama ni 1,000, lakini hao watu wote ni wazee. Give them the next 20 years, there will be no church there. Because wanaenda wakikufa, na kifo ni ya Mungu. Hatuwezi kusema kifo yote ni shetani. Kuna miaka itafika utaenda, si ni kweli? Mungu alipeana 70. Ukipata on top of 70 ni ya neema. Shukuru Mungu.
So ikifika, hata kama Mungu atakupatia neema ya 100 years, utaenda. So what are you leaving behind? Ni nani unaacha nyuma? Lakini ukikuja upate kanisa ambayo iko na vijana 50 wale wameshika Mungu na haina mzee, hiyo kanisa inaenda the next 50 years. Hiyo kanisa iko hai the next 50 years. Kwa sababu kama kuna kitu wanadili nayo, wanasemanga perpendicularly, ama wanasemanga aje? Kitu yenye huwa nadili nayo perpendicularly ni kifo ya vijana na watoto wadogo. Hao watoto wanaenda kufanya nini mbinguni? Hao watoto hao vijana. Sasa hapa kuna mtu akwenda mbinguni kweli? Hebu angalia jirani yako. Hapa kuna mtu ati anaenda mbinguni. What are you going to do there? Ngoja ngoja, furahia maisha. Eh? Fanya fanya vitu hapa duniani. Mungu akikuja mwambia tulia kidogo nani. Bado sijamaliza kazi ile ulinituma. I deal with that perpendicularly. Praise the name of the living God. Kifo ya kijana ni mbaya sana. Na hakuna jeneza mzito kama ya mtoto mdogo. The heaviest casket in the world ni ile ya mtoto mdogo. It is the heaviest. And the lightest casket ni ya mtu amekula mia na kitu. It is the lightest. And that's why we celebrate life. So I want you to know who you are in God, and that because you have come in this place, I want to assure you that God is going to bless you and to do great things in your life, and that after this meeting, there are new things that God is going to start in your life in the name of Jesus Christ. So yesterday we were laying a foundation for this meeting. Na vijana walipoandaa mkutano huu wakaweka theme ambayo iko katika Timotheo wa kwanza, chapter number 4 and verse number 12, ambayo inasema ya kwamba na mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Kwa nini? Vitu gani? Kuna vitu zilitajwa pale. Bali uwe kielelezo kwa kitu gani? Jamani, eh? Tuwe kielelezo kwa eh? Kulikuwa na watu hapa ndani kweli? Hata wale hawakuwa Bible readers. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali wewe uwe kielelezo. Kwa nini? Number one, kwa jamani, do you have your Bible? Okay, I permitted you to look, to check it now. Kitu ya kwanza kwa kitu gani? Kwa usemi. Number two, kwa mwenendo. Number three, kwa upendo. Number four, imani. Number five, usafi. Five things ambayo Biblia inakuinstruct as a youngster ukue kielelezo. Kielelezo ni mfano. Sasa angalia jirani yako, muulize wewe ni nini mtu amewahi jifunza kwako. Praise the name of the living God. Because the Bible is calling you as a young person to be an example in these five areas. You are supposed to, when people see you, whether on the road, whether at home, whether at your workplace, anywhere, even on social media, everywhere people see you, then they need to see a good example katika imani, katika usemi. Kuna watu wengine kwa social media ati wanatengeneza content. Ai, inaitangwa content ama nini? Inaitangwa content. Content. Mtu anafanya vituko, ukimuuliza kama nilikuwa natengeneza content basi. What is content? A content is something that contains something, right? So hiyo yenye umetengeneza, what does it contain? Ile ambayo imecontain hapo ndani, is it godly? Kuna wadada, okay, lakini siwaingilii, nawapenda. Wadada, Bwana asifiwe. Kuna wadada, sema amen. Amen. Unawekanga muziki mzuri. Si kila mtu kuna muziki ule unapenda. There is ile muziki ile ikipiga unasikianga hata kama ulikuwa unapiga ugali unaweza kuiwacha. Sasa anaweka kamera pale kama vile hao cameraman wangu ameweka. Lakini ukitaka kudance mpaka utake. Ndio sasa Nyuma kweli kweli kama mwenye anapindua uji ama ugali. Sasa anageuza nyuma, akimaliza anarudi na ana post. Sasa anazungusha tu nyuma namna hii na content. Content. Okay, wacha tuulizane. You know, I feel like teaching. Wacha tuulizane, si kweli? What do you expect of the people that are watching that? And no, let me get answers from ladies because watasema wazee wanawaonea, si ndio? What do you expect from the people that are watching this? Hata mimi siwezi kupindua kwa sababu hata nyuma yenyewe sina. Bwana Yesu asifiwe. What are you expecting? Okay, the people that are watching this. Ni nini unatarajia? Eh? Like. Or like. What are they liking in this? What are they liking? Anyway, what nimesema ni kwa with a lot of love, right? We are learning. Okay, tumesema ni like, si ni kweli? What are they liking in this? Eh? Bwana asifiwe. What are they liking in that? Woo. What are they liking behind? Uwe kielelezo kwa mwenendo, si huo ni mwenendo? Sasa si watu wanajifunza kwako, wanafaa wajifunze hiyo. Eh? Watoto wenye wanatoka nyuma yako wanaona pia inafaa nipinduke kamera, at least nisungushe na mimi kidogo watu waone. Wokovu, kijana ambaye umeokoka, the Bible is admonishing you that you need to be an example to the people that are watching you, that are looking at you. Katika imani, ukifika mahali watu wamepoteza imani, you need to be an example of faith. What words are you speaking that can stir up faith in somebody's life? Mungu, angalia kiwango ambacho Mungu anakuaminia wewe kama kijana. Sijawahi kutana na maandiko katika Biblia ambayo ina instruct wazee wawe mfano kwa hii area tano, lakini angalia how God is trusting you young people. And that's why nasema mtu asikudharau, because how can someone despise you if God has trusted you? If God has trusted you in all of these areas, then who is man to despise you? Who is man to look down on you? You are special. That's what we were learning yesterday. You are unique. You are valuable. And nobody can take away the value of God or your life. Nobody. Not even your past. Not even the labels zile watu wamekuwekea. Not even what people describe you. Nobody can take away the value of God ambayo ameweka kwa maisha yako. Ambia jirani yako ukuwe mfano mzuri. Jamani, ongea na mtu mwambie ukuwe mfano mzuri. Kuanzia kwa mtandao mpaka pale nyumbani, mpaka barabarani, mpaka shuleni, mpaka kanisani. Biblia inakuita wewe kama kijana ukuwe example. Wakati kila mtu anajikwaza kanisani, wakati kila mtu anatoroka kanisani, wakati kila mtu amepoteza hope, wakati kila mtu anafanya vituko, wakati kila mtu anatamani kufanya vitu ambavyo watu wanafanyanga huko nje. Si unajua kuna vitu watu wanafanyanga huko nje. Kuna lifestyle zimekuja. At least everybody wants to do at least something that people are doing. You have not been called in that area, but you've been called to lay down an example. Can we find youngsters in our generation that are ready not to move with groups, not to move with the multitudes, not to move with what people say, not to move na ile vile majority inaenda, but they are ready to lay down an example and say, I will stand for God. Even if it's against all odds, even if it's against the majority, even if it's against friends and some relatives, but I decide today to Lay down an example ya kwamba katika mwenendo wangu watu wakiniona wataona Mungu. Watu wakiangalia page yangu ya Facebook, ya TikTok wataona Mungu. Watu wakiangalia vile ninaongea wasikie Mungu. Watu wakiangalia vile ninavaa waone Mungu. Nilikuwa naambia mabrother kanisani. Kuna mabrother kitambo walikuwa wanavaa vizuri, lakini siku hizi mpaka mabrother wamekosa, wameshindwa kujua kuvaa kanisani. Unapata mtu ananunua tu longi mzuri kama hii na anapelekea fundi, sasa anashika hii na hii. Sasa unapata imeshika brother na huku hii masikwembe, nilisikia wanaitanga masikwembe hii. Hii inaitwaje? Ama itwangi hivi? Sasa hii masikwembe yote imeshikwa, alafu unapata imemshika mpaka sasa amekauka, wadada wanaangalia. Imemshika mpaka unaona brother amefura. Sasa unashinda, huyu brother. Hapana bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anyways, waingili, I'm not attacking you. So unapata brother ako kanisani, yeye anashughulika tu kazi zake, lakini sasa analeta watu kwa majaribu, analetea watu majaribu. Na pia kuna mabinti wa dada kanisani ambao pia hawajui kuvaa. Unapata unatia watu kwa majaribu. Anyway, nataka uelewe kwamba nguo yenyewe by nature si dhambi, lakini sasa wewe unafanya watu wengi kuanguka, unafanya watu wengi kukosa concentration. Hatujasema nguo fupi ni dhambi, lakini inafanya watu wengi wanaingia kwa dhambi, inachochea. Praise the name of the living God. Hatujasema nguo imekushika sasa kama vile unaweza kuvaa inaitwaje ile inafanyanga hivi tight, eh? Alafu sasa wewe unakuja tu tudanzia hapa. Ni kweli umevaa, lakini sasa ukiangalia Bwana umetamalaki, si Bwana ametamalaki, ni tight yako imetamalaki hapa ndani. Sasa unaona mabrother wanakuja tu wanadanzia hapo karibu, wanakuangalia, lakini sasa inawajaribu. These people are not connected to heaven, they are connected to that tight. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo katika usafi, unavaa decently. Vijana ambao wamependa Mungu, wako na Mungu, they dress decently. Kuvaa decently, sijasema uende uvae makabuti ile dini zingine zinavaanga. Unajua ile dini inavaanga makabuti ni kama madust coat. Sijasema muende mpime madust coat sasa ndio ati umevaa decent. Wacha kwenda kuvaa magunia. Enda tu ununue ka dress yako ili inakufiti vizuri na iweki watu kwa majaribu. Be decent. Maeneo ile inafaa kufunikwa kama kijana yafunikwe. Unajua kuna maeneo kwa mwili wa mtu inafaa kufunikwa, haifai kuonekana. Kuna maeneo, maziwa yako ni vitu iko private. Ah, Bwana asifiwe. Ninaongea na watu kwa hii nyumba kweli. Maziwa ni kitu iko private. Maziwa. Sasa ukivaa nguo ambayo imewacha maziwa nusu iko nje, basi wewe unaleta shida kwa nyumba ya Mungu. Wewe hukai kama mwokovu. Maziwa ifunikwe vizuri. Hebu angalia jirani yako kama maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kijana, set a good example. Maziwa ifunikwe na hii inaitwaje? Ifunikwe vizuri. Wengine wanaenda wanatoboa hii kitovu, wanaweka pini, alafu sasa wanavaa nguo inafika hapa. Sasa hii inakuwa iko nje yote. Onyolekhe kasile nende tight. Huyu si kijana ambaye ameokoka. No. Huyu hata kama ako kanisani ni mkora, amejificha ndani. Amekuja kuangusha mabrother huko ndani. Kuna wadada ambao wameenda kuangusha mabrother kanisani. Na kuna mabrother ambao wameenda kuangusha wadada pale kanisani. Praise the name of the living God. Abakhana ni babasamba amaswi. Abasiani nondile khandi bayekhile khandi onyola uchie musaluni. Wandugu wale mmeokoka. Unatoa wapi time ya kwenda saluni jamani? Eh? Unaweka chemical, sasa unapata kanywele. Be an example katika mwenendo wako, katika imani.